Fupi sana. Nizungumze kwa kifupi kwa sababu bado meza yote mnayoiona hapa inakabiliwa na kesi mahakama ya Kisutu inayoanza saa 4:30. Kwa hiyo tunawajibika kuwahi mahakamani Kisutu, na ndio sababu tumeita press conference ya asubuhi, na kimsingi tutakuwa katika mahakama ya Kisutu kwa wiki nzima, kesi itaendelea kwa wiki nzima, na tukaona tutenge muda wa asubuhi tuzungumze jambo ambalo tunafikiri ni zito sana kwa mustakabali wa taifa. Kwa hiyo mtatuwia radhi kwamba press conference yetu ya leo itakuwa fupi sana ili tuweze kukidhi hitaji la kimahakama. Jambo la pili, ndugu waandishi wa habari, leo tunakusudia kuzungumzia jambo moja tu, uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tumeona ni vema tukazungumza na Watanzania na tukazungumza na ninyi waandishi wa habari ili jambo hili tusaidiane kupitia vyombo vyenu vya habari, tusaidiane kupitia mitandao mbalimbali ya habari ili kulitengeneza taifa kutambua kwanza uzito na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumeona kuna mdororo mkubwa katika watu kujitokeza kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ambao watachagua viongozi wa vijiji na mitaa yetu nchi nzima hiyo tarehe 24 mwezi wa 11. Jambo hili linaonekana linapewa uzito mdogo kwanza na vyombo vyetu vya habari na pengine wananchi katika ujumla wake, kwa sababu ya kitu kinachoitwa voters apathy, yaani hali ya wapiga kura kukata tamaa na kutokutaka kushiriki katika process yoyote ya kiuchaguzi. Majuzi tumemsikia rais wa nchi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akitoa kauli kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambao watashindwa kuhakikisha kwamba zoezi hili limeandikisha watu wa kutosha watachukuliwa hatua za kisheria. Sasa mimi siko hapa kuanza kupinga ama kukubaliana naye, lakini nataka kumkumbusha rais kwamba mdororo unaoendelea nchini ni matokeo ya kauli, matendo na tabia za rais. Rais mara kwa mara amewalazimisha Watanzania waamini chama pekee kinachostahili kuchaguliwa ni Chama cha Mapinduzi. Rais mara kwa mara amewatisha watendaji wa serikali kwamba wakitangaza vyama vingine au wagombea wa vyama vingine kushinda uchaguzi wowote wanahalalisha wao kufukuzwa kazi. Tumeona matokeo ya uchaguzi wa marudio katika maeneo mbalimbali ya nchi, kama unakumbuka Kinondoni ilivyokuwa, Siha ilivyokuwa, Buyungu kule Kigoma, ambako wananchi walipiga kura kuwachagua wanaowataka, matokeo yakabadilishwa kwa nguvu, taratibu zikakiukwa na waliomtangaza akawa ni wa chama chao cha Mapinduzi.